Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kuachana na kiungo mkabaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Nigeria. Hapa tukienda kumwongelea kiungo ambaye alisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili akitokea Coastal Union ya Tanga, Victor Akpan. Victor Akpan ni miongoni mwa wachezaji ambao walienda katika kambi ya Misri ya Simba kule Ismailia akitokea Coastal Union ya Tanga, lakini uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club umeshindwa kuridhishwa na kiwango chake katika mazoezi, katika mechi ambazo alikuwa akicheza kule pre-season, bila kusahau katika baadhi ya mechi ambayo aliweza kupewa kucheza katika dimba la Mkapa siku ya kilele cha Simba Day, ambapo Simba walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya St George kutokea Ethiopia. Sasa kwa upande mwingine, mchezaji Victor Akpan alisajiliwa Simba akitokea Coastal Union ya Tanga kwa dau la milioni 100, lakini kiwango chake kimeshindwa kumkosha kocha Zoran Maki pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia klabu ya soka ya Simba kwa sasa ina uhitaji wa kiungo ambaye atakuwa akikabia chini kama alivyokuwa akifanya Tadeo Lwanga, kama alivyokuwa akifanya Gerson Fraga Vieira, bila kumsahau mchezaji James Kotei, yani mkata umeme mchafuaji kwa pale chini. Ukiangalia kwa sasa Simba wanamtumia Sadio Kanouté, na kumwangalia Sadio Kanouté ni box to box midfielder, ni midfielder ambaye anapanda katika boksi la mpinzani na kurudi katika boksi lake. Mkude sio mchezaji ambaye anaweza kukaba sana, lakini Mkude ni mchezaji ambapo anapokuwa na mpira hapotezi pasi zake. Kwa hiyo Simba wameweza kufikia makubaliano ya kumtoa Victor Akpan kwa mkopo katika klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Wanamangusha ndio wanaohusishwa kumchukua mchezaji huyu kwa mkopo akitokea katika klabu ya soka ya Simba. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Victor Akpan ameweza kutujuza swala la kuondoka katika klabu ya soka ya Simba. Ameweza kuposti maneno yanayosema hivi: "You will be needed when you have what is needed. Don't see that as love", akimaanisha kwamba utahitajika unapokuwa na kile kinachohitajika. Kwa maana kwamba Simba walikuwa wakimtaji kiungo mkabaji ambaye atakwenda kurithi nafasi ya Tadeo Lwanga. Sasa kwa upande mwingine Simba hili ni dongo zito analolitupa Simba Victor Akpan kwamba utahitajika unapokuwa na kile kinapohitajika. Simba walikuwa wakimtaji mchezaji kama Victor Akpan. Akamalizia na kusema hivi, "Don't see that as love", akimaanisha kwamba usione huo kama ni upendo. Kwa hiyo kwa maana mwingine alihitajika Simba, lakini ndio hivyo Simba kumbe walikuwa na mipango mingine kwake. Alikuwa anaamini kwamba atakwenda kupata nafasi ya kuchezea katika klabu ya soka ya Simba, lakini mara baada ya Simba kumsajili kocha pamoja na viongozi wa klabu ya soka ya Simba wameshindwa kuridhishwa na kiwango chake. Kwa hiyo Victor Akpan mwenyewe ameweza kulithibitisha hilo kwamba yupo Simba kwa sababu walikuwa wanakihitaji kile kitu ambacho watu wengi wangetarajia kukiona, lakini mara baada ya kukosekana kitu kile kwa upande mwingine Simba wameamua kumtoa kwa mkopo mchezaji huyu katika klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Sasa mara baada ya mchezaji huyu kuhusishwa kuondoka katika klabu ya soka ya Simba, kuna viungo watatu ambao mmojawapo atakwenda kutambulishwa kuziba nafasi ya mchezaji Victor Akpan. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ni Gerson Fraga Vieira ambaye uongozi wa Simba umefanya mazungumzo naye. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa zinazo ndani kabisa zinadai kiungo huyu anahusishwa kurejea katika klabu ya soka ya Simba kuja kurithi nafasi ya Victor Akpan. Mudathir Yahya Abbas kutokea katika klabu ya soka ya Azam aliweza kutemwa, naye pia anahusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kuna taarifa zinadai Simba wapo katika mazungumzo na kiungo mkabaji kutokea Kwara United ya nchini Uganda anaofahamika kwa jina la Nosiru Afiz Babutande, naye pia ni miongoni mwa kiungo ambaye anatajwa kwenda kurithi nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Victor Akpan. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa viungo hao watatu. Kwa upande wako unashauri Simba wamsajili nani? Gerson Fraga, Mudathir Yahya ama Nosiru Afizi Babutande? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.